To Kenya Extra Comedy, kwa majina anajulikana kama John Sunboy, ni msanii wa nguvu kutoka Kenya. Kuna jambo nataka tuzungumzie kidogo kuhusu wanawake na wanaume. Sasa nataka niulize mwanaume ama mwanamke, kuna wale watoto huwa tunakuanga nao kwa boma. Tuseme mama amekuja na mtoto, ulioa mama akiwa na mtoto, na kuna yule mtoto mama alikuja kwako akamtoa nje. Mama akija kwako na mtoto, umemwona mtoto, kumaanisha hata huyu mtoto ametoka nje, umemuoa na yeye. Na kuna yule mama akishafika kwa nyumba kwa boma, mkikaa miaka mkishapata watoto wengine, pia mama anaenda nje anatoa mtoto. Kati ya mtoto yule anakuja na mama na huyu amesalia kwako kutoka nje, nani ako na uchungu sana? Nani wewe mwanaume utakuwa na uchungu sana? Kwa sababu yule mtoto ametoka nje, yule mtoto mama alikuja naye, ulikubali akuje na yeye, kumaanisha mtoto ni wako, kwa sababu umemkubalia akuje na yeye. So huyu mtoto lazima kuheshimu, na mama yake lazima ambie huyu mtoto akuheshimu kama baba. Lakini mama akishafika boma, anakaa miaka 10, 20, alafu anaenda nje, anapata mtoto na mwanaume mwingine, anakuletea kwako. Huyo mtoto amekuletea, utafili aje? Na uchungu wake utafili aje? Kuna watoto wa laana. Kama sasa tuseme yule mtoto amekuja na mama, ulioa mama akiwa naye, yule mtoto ana laana kwa sababu ajui kitu chochote, hata mama yake hakuwa anajua, wanasema ni kuteleza. Lakini mama amekuja kwako, amekaa na wewe miaka 15, amepata watoto na wewe watoto 3 ama 4, amekuongezea mwingine kutoka nje. Mama alikuwa anajua unaweza kazi, lakini amekubali kutoa mtoto mwingine nje. Huyo anamaanisha nini? Kama huyu mwanaume ama mwanamke unafiri aje? Ni kama saa hii upate umeolewa mwanamke na jamaa alikuwa na bibi akakufa, akona akamwachia mtoto, utaweza kucha ukae na huyo mtoto kwa sababu umekubali kukaa na huyo mtoto kwa sababu mama yake hayuko. Lakini sasa mkishakaa na huyo mwanaume akae siku 3, akae miaka 5, aende apeane mtoto mwingine nje na ulete uanze kulea huyo mtoto, utafili aje? Kati ya huyu mtoto kwa mama yule mtoto mama amekuja na yeye, ulioa na yeye, na huyo mama amezaa hapa kutoa nje, ukiwa ni nani ako na laana? Na ni mtoto wani utakubalia hapo? Kwa sababu yule alikuja na yeye, wewe ndio ulikubali akakuja na yeye kwa sababu umemuoa. Kwa hivyo huyu mtoto ni wako. Lakini huyo amekuja amesalia kwako, ametoa nje kwako na ako kwako, utafikiriaje na utafiri aje na utafanya aje? Wenzangu, wacha tuelimishane vizuri. Kwa kivyangu mimi najua mtoto yule nimeambia mama akuje na yeye na nikamwona yeye, huyo ni mtoto ni wangu. Hata ukienda mahali popote mtoto ni wangu. Lakini mama akicha apate mimba ingine kutoka kwa mpango wa kando, akuje nao kwa nyumba, hiyo ni hasira kwangu. Mama tena aenda arudie mimba ingine ya pili kwangu, hiyo ni hasira. Hata nikimpata akiwa na wanaume nje wengi kwangu, hiyo ni hasira. Na aniambie, je, akizalia mtoto kwako ametoa nje, utafiri aje kama mwanaume? Hiyo ndio kitu tunataka tujifunze, ndio wanawake wakae na tabia, ujue ya kwamba kama umeolewa, umeolewa. Kama uko na bwana, hata bwana wako akiwa kiwete, hata akiwa ulimkubali akiwa hivyo. Kama ulikuwa unajua utakaa na yeye, ungekubali ukuje ile wakati. Lakini wakati umemkubali mpaka imefika hiyo miaka, umekubali, wacha kuenda nje na kuwanyanya na wazee wa wenyewe. Sana sana kama wasichana wadogo, mnaanyanga mpaka mnaenda kwa wazee, unapata kijana amekuoa ako na miaka 20 ama 30, lakini unaanya, unaenda nje, unapata mwanaume wa miaka 50 to 60. Akili yako inafanya kazi? Hata kama ni pesa unatafuta, akili yako inafanya kazi? Si utafute ile lika inatoshana basi huyu bwanako. Yaani mwenye ametoshana babako ndio unatafuta, na ni nini kinakusumbua hata kama ni hiyo pesa? Hiyo uweze pata baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo wenzangu, tuangalieni sana, tujifunze na tukae pamoja, tukae na mabibi zetu pamoja, tuelimishane vizuri. Sasa sina mengi, nimewambia kwa majina yanajulikana kama Channel Sunboy. Ukitaka kunipata ingia YouTube channel. Ukishaingia tu angalia kuna chini imeandikwa hapo subscribe na kara ya red, Ukishagusa tu utapata notification kwa simu yako. So asanteni kwa kunisikiliza, tukutane siku nyingine.